Mara sio wanapelekana mapolisi mara manini, sio kitu ambacho alisema baba niliwafunza. Tazama hata kwa sisi kama kaka zao, mimi na Alikiba, ye kusikia siku na mambo kupelekana mapolisi mahakamani, tutakuwa tunashindana tu kwenye masuala ya kazi na nini.
Kwa mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz kupitia Wasafi TV exclusive interview ambayo ameweza kufanyiwa, ameweza kufunguka kuhusiana na sakata ambalo lilikuwa linamuhusu Harmonize pamoja na Rayvanny.
Mara sio wanapelekana mapolisi mara manini, sio kitu ambacho alisema baba niliwafunza hicho. Ukitazama hata kwa sisi kama kaka zao, mimi na Alikiba, ye kusikia siku na mambo kupelekana mapolisi mahakamani, tutakuwa tunashindana tu kwenye masuala ya kazi na
Tunafahamu mambo ambayo yameweza kutokea kwenye mitandao ya kijamii yamekuwa popular sana, watu wamepelekana polisi na wengine wameweza kukaa pia polisi kutokana na jinsi ambavyo Harmonize aliweza kuwa ana malalamiko kwenye vituo mbalimbali vya polisi. Sasa Diamond Platnumz ameweza kusema ya kwake pia, na wengi pia walikuwa wanatamani kumsikia Chibu akisema chochote kuhusiana na sakata hili ambalo limekuwa kubwa sana la picha ambazo zilikuwa zinasambazwa zinazomhusisha msanii Rajabu ambaye kiukweli amekuwa maarufu sana kwa jina la Konde Boy Harmonize Jeshi, na mambo mengine ambayo amekuwa akiyafanya yamemfanya endelee kuwa mkubwa hata zaidi. Sasa Diamond Platnumz alikuwa na haya ya kusema kutokana na jinsi ambavyo swala zima limekuwa likienda. Kiukweli ameweza kusema kile ambacho yeye amekiona na kile ambacho yeye amekifikiria, na hapa sasa ndo unaanza kuona kwamba Diamond Platnumz kwa sasa yuko kwenye level ambazo amekuwa akijitoa kabisa, amejiweka kwenye level ambazo ni tofauti na wasanii ambao wamekuwa wakijaribu kumlinganisha na Harmonize. Na kama unakumbuka mara ya mwisho tulizungumza na tulikuwa tuna mjadala mkubwa sana kuhusiana na ni nani ambaye anapaswa kushindanishwa na Diamond Platnumz. Wengi walikuwa wanamchukua Harmonize na Diamond Platnumz, lakini design kama kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika ili kumshindanisha Harmonize pamoja na Rayvanny. Na hiki ambacho ameweza kukijibu Diamond Platnumz kimeweza kuwafanya watu wengi sana waweze kuamini kwamba kwa sasa Diamond Platnumz hataki kabisa kushindanishwa na Harmonize kutokana na majibu yake ambayo ameweza kuyajibu. Diamond Platnumz amesema kwamba kipindi ambacho wao walikuwa na compete pamoja na Alikiba tulikuwa tujawahi kusikia chochote kuhusiana na yeye labda kupelekana mahakamani na vitu vingine kama hivyo, lakini kitu ambacho ameweza kukisisitiza hapa Diamond Platnumz ni kwamba angefurahi zaidi kusikia au kuona Harmonize pamoja na Rayvanny wakishindana au wakionyeshana, wakivimbiana kwenye swala zima labda la subscribers, views, huko ukitoa nyimbo watu wanaangalia watu wangapi mtaani, watu wanapenda nyimbo za nani, unajua zile. Hasa hii statement imekuwa kubwa sana kwa sababu ukijaribu kuifuatilia kwa ukaribu zaidi unagundua kabisa sababu za kwa nini mpaka sasa Rayvanny amekuwa na record label yake, sababu za kwa nini Diamond Platnumz ameweza kuzungumza hivi. Ukifikiria kwa ukaribu kwamba baada ya Harmonize kuweza kufungua record label ya Konde Gang, watu wengi walikuwa wanaishindanisha na Wasafi Classic, lakini sasa baada ya Rayvanny kuweza kufungua record label yake, watu wengi sasa wameanza kuizungumza record label ya Rayvanny pamoja na Harmonize, na hilo alipengeke kwamba hapa kuna vitu viwili tofauti. Sasa unahisi na unaona pia kwa maoni yako kwamba Diamond Platnumz anazidi kujitoa na kujiweka pembeni kabisa, hataki kushindanishwa na Harmonize kutokana na jinsi ambavyo mashabiki wamekuwa wakimfanya ashindanishwe na Harmonize, au kuna kitu kingine ambacho kinaendelea? Kwa sababu majibu ya Diamond Platnumz bwana yamekuwa tofauti sana na jinsi ambavyo watu walitegemea. Yani amezungumza kirahisi sana na kusema kwamba Rayvanny pamoja na Harmonize wanapaswa kushindanishwa, wanapaswa kushindana kwenye views, kwenye subscribers huko, kwenye mashows, nani anajaza na vitu vingine kama hivyo. Amemkwepa kabisa Harmonize na story zote ambazo zimekuwa zikiendelea ku make headline kwenye mitandao ya kijamii na zinazomuhusisha Rayvanny ambaye ni msanii ambaye yuko chini kwenye record label ya WCB, lakini pia ana record label yake ambayo pia inafanya vizuri ingawa hajaanza kutangaza na kusaini wasanii ambao wengi wanatamani pia kuona chochote kitu akikifanya. Kwa hiyo Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza tunasema ameweza kufunguka kile ambacho mashabiki wengi walikuwa wanatamani kukisikia kutokana na jinsi ambavyo mambo yamekuwa popular kwenye mitandao ya kijamii, mambo yamezidi kufuatiliwa sana, watu wamezidi kuzungumza, kila mmoja anazungumza la kwake, lakini sakata zima jeshi la polisi limeweza kutoa mrejesho wa kile ambacho kinaendelea baada ya Kajala pamoja na Paula kushikiliwa, waliweza kuachiwa kwa dhamana na baada ya kutoa maelezo. Kwa hiyo mambo mengine yanaendelea, lakini pia Rayvanny naye aliweza kuchukuliwa maelezo na Baba Levo pia aliweza kuchukuliwa maelezo, Juma Lokole alikadhalika naye aliweza kuchukuliwa maelezo. Kwa hiyo jeshi la polisi linasema bado linaendelea kufanya uchunguzi kwa matukio haya ambayo yameendelea, lakini pia wamesisitiza na kusema kwamba wasanii wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii vibaya, na hii inaweza ikawa ina picha mbaya pia kwa kazi zao na tasnia yao ambayo imekuwa ikiendelea kufanya vizuri, kwa sababu ukijaribu kuangalia kumekuwa kuna rumors nyingi sana ambazo zinawahusu wasanii na zimekuwa zikiwafanya pia watu wengi waweze kuzungumza kuhusiana na hao wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakifanya vibaya. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwa sasa baada ya Diamond Platnumz Chibu Simba kuweza kufunguka kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwa muda mrefu sana kwenye mitandao ya kijamii ambacho kinamhusisha msanii wake Rayvanny Vanny Boy kutokea kwenye record label yake ya WCB, lakini kwa sasa tunafahamu pia na yeye ana lebo yake ambayo ni Next Level. Kwa hiyo ameweza kutoa ufafanuzi na nafikiri pia mashabiki mtakuwa mmeenjoy kusikia hiki ambacho ameweza kukisema Diamond Platnumz kuhusiana na swala zima la sakata hili kubwa ambalo limezua utata mkubwa la Harmonize, Rayvanny, Paula na Kajala ambalo limeweza kumake headline sasa takriban mwezi unaenda kutokana na jinsi ambavyo limekuwa na ukubwa wake. Nikukumbushe tu kusubscribe, lakini dondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na kauli hiyo.
Washindane, huyu sio huyu views zake ngapi, huyu na mwenzie naye muoneshe zangu hizi, huyu pia si subscribers ngapi.